Kwa majina ninaitwa Isabella Mwampamba, mimi ni balozi wa kujitolea kutangaza utalii nchini Tanzania, lakini pia mimi ni mdau wa mambo ya michezo. Mimi ni mkurugenzi pia na mwanzilishi wa Sports Academy inaitwa Upendo Friends Sports Academy ambayo iko Arusha. Na kwa nini nilianzisha hii academy? Kwa sababu mimi pia ni mmiliki wa private school, kindergarten and primary. Sasa siku ya Friday huwa tunakuwa na 2 hours za watoto kucheza. Nikaona watoto hiyo siku ya Friday ni kama ni fun day kwao. Ni wanaipenda, hakuna mtoto hata kama akiwa mgonjwa atamwambia mzazi amlete wapi? Shuleni. Nikaja nikagundua kwamba watoto wanapenda sana michezo. Lakini kikubwa kwa sisi kama wazazi ni kuwapa nafasi na fursa ili waweze kuonyesha vipaji. Kwa hiyo nikaona nianzishe taasisi ambayo iko separate na shule, ambayo sasa inaitwa Upendo Friends Sports Academy, ambayo inakusanya watoto sio wa pale tu shuleni kwangu Upendo, na ni watoto wengi wa shule nyingine hasa za government schools in Arusha. Na watoto wengi wanaosoma government school in Tanzania, they have a lot of talents. In fact, wengi. Na katika wachezaji wangu wote 70% ni watoto wa government schools. Na only 30% ndio wanatoka pale shuleni kwetu. So tumewaona pia tumewapa fursa watoto wa shule za serikali, na tuna program nao wanasoma shule different schools, lakini wanakuwa na programs ambazo ni 4 days per week, 2 hours, Monday, Thursday, Saturday and Sunday. Sunday wanakuwa na program za kuingia darasani na kujifunza na kucheza kidogo. Tumeanza sasa tuna kama miaka 4 kwenda 5. Na in fact hiyo tunafanya hasa football na athletics. Athletics sio sana, ndio maana nimekuja ili niweze kujifunza zaidi kutoka Kenya. Lakini kwenye football niweze niseme tu kwamba kunakuwa na mashindano Arusha mbalimbali, lakini pia football ndio inafanya vizuri zaidi kwa sababu tunakuwa mara nyingi tunawaleta watoto wa Nairobi kuja kwenye mashindano mbalimbali. Hata hivi nilikuja kuhudhuria mashindano ya ligi ndogo East Africa Tournament, ingawa sikuleta timu, lakini nilisema ngoja nije kwa sababu ya mwaka jana tukufanya mambo ya COVID na nini. Kwa hiyo this year nikasema ngoja nije mimi mwenyewe, nimekuja na mimi na coach na mtu wa habari, tumeweza kuhudhuria yale mashindano, yalikuwa ni mazuri sana na tumeweza pia kujifunza vitu mbalimbali namna gani ambavyo tunaweza tukafanya. Na sisi pia sasa kupitia mashindano ya ligi ndogo, na sisi mwaka huu tunaandaa Western Zone, mkoa unaitwa Geita, tunaandaa tournament ya watoto na tumekuja pia kuzialika timu za Kenya na wengi wamesema kwamba they will join tarehe 14 mpaka tarehe 18 Disemba. Ingawa kuna contradiction kwamba shule za Kenya nyingi zitakuwa hazijafungwa kwa sababu wanafunga 23rd. Kwa hiyo tuko kwenye negotiation nao ya timu nyingi, tuone ni muda gani utakuwa ni mzuri ili tuwape watoto wa Kitanzania competition kubwa kuliko kwamba tukawa tuna timu za Kitanzania, tunataka tuwe na timu mbalimbali za East Africa. Lakini kwa nini tumechagua mkoa wa Geita? Kwa sababu mkoa wa Geita wenyewe utakuwa ni karibu kwa nchi zote za East Africa. Kwa maana kwamba Kenya wataingilia Sirari kama wanatumia magari, Uganda wataingilia Mtukula, itakuwa ni rahisi just one day. Wa Rwanda wataingilia boda ya kwetu ya Tanzania, lakini pia Rwanda up to Burundi. Na Burundi pamoja na Congo pia inakuwa ni rahisi wao, ni kama one day travel to Geita. Yes. Currently tunao vijana takriban 200 kwa sababu kwenye football tuna category from under 7 to under 20 now, kwa sababu tumekuwa na wakubwa pia. Tumekuja tumepata hiyo challenge kwamba watoto wanapofika tena above under 18, wale hasa wa footballers, tunaona sasa wanakuwa ni kama wataheng. Kwa hiyo tumeona kuanzia next year tutaanza kuwaingiza kwenye hizo national levels football ili tuanze kupanda, sisi tunasema madaraja, kuanzia daraja la 3, daraja la 4, si tuende tupande mpaka tuwe daraja la kwanza. Na mimi naamini in 5 or 7 years to come tutakuwa na timu kwenye Premier League itaitwa Upendo Friends. So take my note. Ya wasichana kwa wavulana, ingawa wasichana ni bado sisi hatujaweka mkazo sana vile wazazi uelewa na hata jamii kwa watoto wa kike hasa kwenye football. Kwa kwamba watoto wanahitaji watoto wa kike na wenyewe kupata fursa ya kucheza, ingawa tunajitahidi, tunao wazazi ambao wanaelewa lakini ni wachache. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kwa elimu zaidi wazazi na jamii kwamba hii ni michezo na ina fursa kwa watoto wote Wa kike na wa kiume. Tunawachukua maanake from tumesema under 7, under 7 ndio tunakuwa nao. Hata kuwa release tumepanga ikifika above 20. Lakini sasa pia tunataka tuwatafutie kwa mfano last week watoto wangu kuna timu ya jeshi ya polisi waliita trials. Kwa watoto wangu walienda, my players above 17 years. So they went there na saba wamechaguliwa. So unaona hizo ni chance. Kama wataweza kuwa na chances namna hiyo, na tunawapeleka kwenye different trials, wanafanya hivyo. Yes. So far ndio kama hivyo wanaanza sasa kuitwa kwenye hizo trials. Kama hiyo ya last week, lakini pia mwaka jana tuliweza kuwapeleka watoto vijana wawili kwenye trials ya under 17 ya timu ya taifa na wakafanya vizuri. Kwa hiyo hiyo tunaona ni progress ambayo ninaweza nikapata kwamba kuna watu wanasema kuna timu ina wachezaji, hebu tuwachukue watoto wao kwenye nini, kwenye trials mbalimbali. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba, lakini pia hata kuwaleta watoto kuja kushindana huku Nairobi. Nairobi kwa kweli wanatufahamu timu nyingi, hizo timu za ligi ndogo, Meki, Express, Soka Talent na timu nyingi kwa kweli wanatujua sisi Upendo Friends. Hiyo tu kwamba tunaweza tukabitiana na Wakenya, mimi kwangu ni faraja kwamba inawajengea watoto confidence. Lakini pia kitu kingine ambacho naweza nikajivunia kwamba last year niliweza kusafiri kwenda Belgium na nikaweza kwenda kutembelea timu kubwa kule tatu ya KRC Genk ambayo alikuwa anacheza Samatta. I went and I have a tour katika ile timu na wakaweza kunisikiliza na nikawaambia vipaji ambavyo tunavyo Tanzania. Lakini pia nilitembelea timu inaitwa McLean na kuweza kuangalia mechi zao na wakanialika na nini na nini. Kwa at least kuna timu B tatu Belgium wanajua kwamba there is a sports Upendo Friends Sports Academy in Tanzania. Kwa hilo tayari mimi najua kwamba ni kitu cha kujivunia. Kama ningekuwa sina, nisingeweza kuwa na interest ya kwenda KRC Genk na kuweza kujenga nao urafiki na nini. Kwa hiyo tayari, lakini pia kitu kikubwa ambacho naweza nikajivunia kwa kwamba nimeweza kupata marafiki wengi kwenye mataifa mbalimbali through sports. Yeah, yani I can recommend to everybody to love sports kwa sababu sports ina connection kubwa sana na watu sana. Miaka 5 natamani kuona Upendo wa Friends ikiwa katika level ya kimataifa, yani kwamba at least niwe na vijana ambao wanachezea timu za mataifa ya hasa kama ni Ulaya na nini, unanielewa. Na kikubwa kwa nini mimi ninawekeza nguvu nyingi na akili zangu na nini, ninatamani kutangaza vivutio vilivyopo Tanzania vya utalii kupitia michezo. Ndio bwana. Kwa hiyo kwanza kupitia michezo yani tutaweza kutangaza vivutio vya utalii kwa haraka zaidi, kwa sababu michezo inakusanya watu wengi. Kwa hiyo pale watoto wakienda wakiwa wanavaa maybe visit Tanzania, visit Serengeti, visit Ngorongoro, visit Burigi Chato, na sisi we have a lot of national parks, 22 national parks. Unanielewa? Na vivutio mbalimbali. Sasa vile vivutio watu wataweza kuvijua kidunia kupitia michezo only. Not only meeting hazina watu wengi, lakini sports inakuwa na watu wengi. Lakini also mwaka jana nilitaka nipeleke timu, kuna mashindano yanaitwa Gothia Cup yanafanyika Sweden kila mwaka. So I was nishalipia timu moja iende kule, lakini sasa mambo ya COVID. Lakini good news, nimepata email jana kwamba hiyo michezo itafanyika next year 2022. So hapo niko tena kwenye mchakato wa kuandaa tena timu ya kwenda Gothia Cup. Ni mashindano makubwa sana ya football ya watoto under 20, under 18 ambayo yanafanyika Sweden pia. Nayo itakuwa ni sehemu ya kutangaza vivutio ambavyo tunavyo Tanzania kupitia michezo. Kwanza mimi nipongeze sana CECAFA. Na kwanza tena natamani sana nionane na hao wakuu wa CECAFA. Kwanza kuwashukuru. Na ni jambo ambalo limeonesha utu wa wanawake, kwamba wanawake nao wanaweza kufanya vizuri kwenye mashindano. Kwanza hata mimi pia ninashukuru kwamba ndio mashindano ya mara ya kwanza na mimi nimeweza kuyashuhudia. Hiyo pia I'm very proud of that. Kwa hiyo nishukuru sana uongozi mzima wa CECAFA kwa kuweza kuanzisha haya mashindano. Na mimi nataka niwaahidi kwamba sisi kama wanawake, unanielewa, tutafanya vizuri. Ili sio kwamba tu mashindano ya East Africa, Africa, lakini pia hata kidunia, kwa sababu wanawake tuko very committed kwa kweli. Tukijicommit vizuri na kuweza, tunaweza tuka Yaingizia mataifa yetu ya Afrika sifa nzuri kupitia michezo hii ya CECAFA ya wanawake kimataifa. Kwa hiyo we promise CECAFA kwa kweli, hata kama wananisikia na wakitaka tuweze kuongea, ya mimi niko hivyo na I have passion na I'm bold enough to do, yani hiyo kusimamia kitu changu ambacho ninakiona, na ni fursa kubwa sana kwa watoto wa kike. Ya sisi kwa mfano Upendo Friends, sisi ni Simba. Ya sisi marafiki zetu ni Simba. Kwa sababu mimi I love red color. So kitu chochote chenye red, hata huku Nairobi kitu chochote chenye red, me I love it. Unanielewa? So sisi tuko na ushirikiano na Simba. Lakini pia the good news, unanielewa? Our Madam President, si ndio? Yeah. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, yeye ameshasema anakuwa ni mfadhili wa CECAFA, ya timu ya CECAFA ya taifa, kwa maana ya taifa la Tanzania, kwa tayari. Kwa kama president ameweza kuonesha ile mwamko wa kusupport wanawake ambao ni jambo zuri sana, na anawekeza nguvu nyingi sasa. Nashukuru sana Dismas kwa mambo yote ambayo tumeweza kufanya hapa. I wish you the best.